Tumepita katika wiki la huduma kwa wateja, tumeona huduma jinsi ambazo zimeweza kuboreshwa na huduma bora zimeweza kutolewa. Basi tunawasihi kwamba huduma hizi ziendelee kuboreshwa hata baada ya wiki ya wateja, isiwe tu ni kwa wakati huu na baada ya hapo kuwe tofauti.
Katibu Tawala Msaidizi Mipango na Uratibu Mkoa wa Mwanza ndugu Henry Mwaijega ametoa rai kwa taasisi binafsi na serikali kwa ujumla kuendeleza uboreshwaji wa huduma kwa wateja siku zote na isiwe tu kwenye wiki husika. Mwaijega ameyasema hayo leo alipotembelea katika uwanja wa ndege uliopo Ilemela jijini Mwanza, ikiwa ni wiki ya huduma kwa wateja, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ili kujionea utoaji huduma kwa abiria katika uwanja huo. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Nimetembelea sehemu mbalimbali ikiwa pamoja na kuonana na abiria wanaosafiri kwa kutumia kiwanja hiki cha Mwanza. Nipende kushukuru sana mamlaka ya viwanja vya ndege hususan katika kiwanja hiki cha Mwanza, jinsi ambavyo wanatoa huduma kwa wateja. Nimekutana na wateja wakiwa na furaha, wanaridhishwa na huduma za kiwanja hiki. Ni matumaini yangu kwamba huduma hizi zitaendelea kuboreshwa zaidi, na hasa ukizingatia kwamba serikali imeendelea kutoa fedha kwa lengo la kuboresha kiwanja hiki. Na ujenzi wa jengo la abiria ambao umeanza, ni matumaini yangu kwamba pindi utakapokamilika, basi huduma za kiwanja hiki zitazidi kuboreka na wateja watazidi kutumia kiwanja hiki. Vile vile nimewapongeze pia management ya kiwanja pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege kwa jinsi ambavyo wanatekeleza majukumu yao. Katika kutembea sehemu mbalimbali, nimeona jinsi ambavyo wanaboresha mazingira ya kiwanja hiki ili kuweza kuwavutia wageni wanaofika katika kiwanja hiki, ikiwa ni wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Wito kwa taasisi za serikali, tumepita katika wiki la huduma kwa wateja, tumeona huduma jinsi ambazo zimeweza kuboreshwa na huduma bora zimeweza kutolewa. Basi tunawasihi kwamba huduma hizi ziendelee kuboreshwa hata baada ya wiki ya wateja, isiwe tu ni kwa wakati huu na baada ya hapo kuwe tofauti. Nategemea kwamba huduma hizi zitaendelea kuboreshwa zaidi zaidi ili wateja waweze kunufaika na matunda ya uwekezaji ambao serikali inafanya katika taasisi zake, na vile vile kuleta picha nzuri kwa wale wote ambao wanatumia huduma hizi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyakazi wa taasisi mbalimbali za serikali kuendelea kudumisha huduma bora kwa wateja, kwa sababu wateja ndio msingi wa biashara au shughuli ambazo tunafanya sisi kama watumishi au watendaji wa taasisi za serikali.
Kwa jina naitwa Hamisi Amiri, ni mkurugenzi wa viwanja vya ndege vya mikoa, nikiwa na jukumu la kumsaidia mkurugenzi mkuu kusimamia viwanja vyote ukiondoa Dar es Salaam International Airport na kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro. Kwa uwanja wa ndege wa Mwanza, ndani ya muda huu maboresho yaliyofanyika ni makubwa. Kwanza tulifanya maboresho makubwa sana kwenye jengo la abiria, na vile vile tumefanya maboresho makubwa sana kwenye jengo la mizigo, na tumefanya maboresho tena katika mfumo ambao unawezesha ndege kutoa usiku kwa kuboresha taa za kuongozea ndege kutoa usiku. Na kwa sasa maboresho yanayoendelea makubwa ni ya jengo la abiria. Kwa hiyo tunajenga jengo kubwa la kisasa ambalo linaweza kuhudumia abiria wengi kwa wakati mmoja, ikitegemea kuhudumia kwa wakati mmoja abiria 1000, ikiwa na maana kwamba abiria wa ndani ya nchi na abiria wa nje ya nchi. Na katika jengo hilo kuna kumbi mbalimbali za watu mashuhuri na abiria ambao wanahitaji huduma binafsi kwa ajili ya nikimaanisha kwamba zile kumbi za CIPs. Jengo letu la sasa lina nafasi ndogo na halina uwezo wa kuhudumia abiria wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika lile jengo ambalo linalojengwa sasa hivi kishakamilishwa, tunajua abiria wengi watahudumia kwa wakati mmoja na huduma zote za msingi zitapatikana ndani ya jengo hilo kulinganisha na huu ukumbi ambao unatumika kwa hivi sasa. Kwa hiyo tunatarajia idadi ya abiria itaongezeka na vile vile fursa za kibiashara zitaongezeka kwa sababu ukumbi huo unatoa sehemu nyingi za kibiashara, na tunategemea vile vile huduma zile za msingi za kibenki nazo sasa zitapatikana katika ukumbi huu ambao maboresho yake yanaendelea kwa sasa.
Kwa jina naitwa Susan Mashibe, mimi ni CEO wa kampuni inaitwa Via Aviation. Via Aviation ndio kampuni inayomiliki hizi kumbi za Serengeti Lounge.
Ukumbi huu wa Serengeti Lounge ni ukumbi ambao unatoa huduma za VIP kwa wageni wanaosafiri ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wageni wanaopita hapa ni wale ambao wanasafiri na commercial airlines kama ya Tanzania na wengine hata Precision vile vile, na wenyewe wanaweza wakapita, na wale wanaosafiri na ndege zao binafsi za kimataifa na domestic vile vile. Tunatoa huduma kwa wateja wa Air Tanzania wale wote wanaosafiri kwa daraja la biashara au wale gold members au platinum members, wanawaita premium customers, wanapita huku kwenye Serengeti Lounge badala ya kupita kule kwenye nani channel za kawaida, kwenye terminal ya kawaida, wanapita huku. Wakipita huku wanakuwa checked in, mizigo yao inakuwa checked in huku huku, wanapata na boarding pass zao huku huku, na wanakuwa wanakaa humo ndani wanasubiri huku wanapewa huduma kama vile huku wamestarehe. Kuna wifi, kuna barista kule ndani, kuna chef kule ndani. Kwa hiyo wanaweza wakapata huduma mbalimbali, na wakati ukifika kuondoka, wanachukuliwa na gari maalum wanapelekwa kwenye ndege, hawapandi lile basi lingine la abiria wa kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio huduma ambayo tunatoa kwa abiria wa Air Tanzania. Kwa yale mashirika mengine ambayo hatuna nayo mikataba, abiria wenyewe kama mmoja anaweza mmoja mmoja wenyewe wanakuja wanaingia humo wanalipia kwa hapo, lakini wale wa Air Tanzania wenyewe Air Tanzania inawalipia. Kwa wale abiria wengine ambao wanasafiri labda na ndege za kimataifa, wakija humo kuna huduma ya uhamiaji tayari mitambo imeshawekwa ambayo tumewakabidhi watu wa uhamiaji, wenyewe ndio wanaiendesha. Kwa hiyo hata TRA na wenyewe vile vile wana uwezo wa kukagua mizigo yao hapa, maanake kuna x-ray machines zipo za kukagua mizigo inayoingia na inayotoka nchini. Kwa hiyo huduma zote tunatoa hapa wakati mtu amerelax na enjoy huduma. Hizo ndio huduma kuu ambazo tunatoa Serengeti Lounge.